أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبوا، واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa ujio wake kiongozi huyu imekuwa ndio sisi sababu ya kumtambua Mola wetu na kumtambua anachostahiki Mola wetu, na tunatarajia kwa baraka za ujio wa mtume huyu kupata radhi za Mola wetu na hatimaye kwenda kuishi katika pepo za ukazi wa milele. Tunakuomba ya Allah, kwa fadhila zako na kwa rehma zako, tujaalie nasi tukawe pamoja na mtume huyu katika pepo zako. Wajaalie na wazazi wetu pamoja na ahali zetu wawe katika ashabul janna. Uwaongoze watoto wetu hatimaye na wao tukajumuike nao katika pepo za ukazi wa milele. Sheikh Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi anatwambia kwa mnasaba wa leo au kwa mnasaba wa darsa la leo, anasema lamma dhakara ta'ala almuharramati minan nisai, alipotaja subhanahu wa ta'ala katika aya zilizotangulia wanawake walioharamishwa, wa dhakara qablaha tafdhila Allahi rijala alayhinna, alafu alitaja kabla ya hapo ufadhilisho wa Allah aliyoufadhilisha kwa wanaume. Allah akawafanya wanaume kuwa bora dhidi ya wanawake fil mirathi, katika suala zima la mirathi. Jaatil ayatu, zinakuja aya zinazofuata, tanha an tamanni ma khassa Allahu bihi kullam min aljinsaini, anaharamisha Mwenyezi Mungu kupitia aya ifuatayo kila mmoja kutamani Utamaniji ule wa kuona choyo, utamaniji ule wa kuwa na hasadi, wa kukitamani ambacho Allah amemfadhilisha mmoja kati ya jinsia mbili. Kuna mambo ambayo Allah amewafadhilisha wanaume kama hivyo mirathi. Kuna mambo ambayo Allah amewafadhilisha wanaume kama vile kupewa ruhusa ya kuwakusanya wake zaidi ya mmoja. Kuna mambo aliyowafadhilisha wanaume kuwapa nafasi ya uongozi na uimamu na mambo mengine kama hayo. Sasa isije ikatokea wale waliokoseshwa mambo hayo wakawa wanayatamani kwa hasadi, na kwa nini sisi tusipewe nafasi hiyo? Ndiyo aya yetu ya leo itaanzia hapo. Shekhe anatwambia jaatil ayatu tanha an tamanni ma khassa Allahu bihi kullam min aljinsaini liannahu, kwa sababu kutamani kile alichopewa mwenzio sababun lilhasadi walbaghdhai, ndiyo sababu ya watu kufanyiana husda, ndiyo sababu ya watu kufanyiana chuki, kwa sababu fulani amefadhilishwa kwa jambo fulani. Thumma dhakara ta'ala huquqa kulli min az-zawjaini ala al-akhar, kisha subhanahu wa ta'ala akabainisha katika aya zifuatazo haki ya kila mmoja baina ya mke na mume. Mume ana haki zake, mke ana haki zake. Wa arshada ila alkhatawati allati yanbaghi atadarruja biha fi halati nushuzi wal isyan. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akatuongoza wanaume pale inapotokea mke wa mmoja wetu kuwa si mtiifu kwa mumewe, mwenendo wake sio wa sawasawa, njia gani anayotakiwa aipite mume huyo katika kujaribu kulitengeneza hilo tatizo lililojitokeza kwa huyo ahali wake. Aya hii ambayo tutaanza nayo ikiwa ya 32, anatuambia wanawazuoni, miongoni mwa wanawazuoni hao ni Bwana Mujahid. Qal, anasema Mujahid, mmoja wa wanawazuoni wa tafsiri ya Qur'ani, anasema qalati Ummu Salama, alisema Ummu Salama ambaye ni Ummul Mu'minina, ya Rasulallah, alisema ewe mjumbe wa Allah, yaghzu rijalu, wanaume wamepewa haki ya kwenda katika jihadi. Sisi ya Rasulallahi la naghzu, hatukupewa haki ya kwenda katika jihadi. Utaona wanaume wametuacha mbali katika mambo ya fadhila. Wa innama lana nisfu lmirathi, sisi tunarithi nusu mirathi. Ikiwa mtu mwanamume baba amekufa kamuacha mtoto wa kike mmoja peke yake, yule mtoto wa kike kwa baba yake hurithi nusu ya mirathi. Maneno haya aliyoyasema Ummu Salama, pamoja na kwamba ilikuwa ana shauku na kwamba na wao waruhusiwe kwenda katika jihadi, kwa sababu anaona wao wanakosa maksi za kuwapandisha daraja na utukufu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo hili ni katika mambo aliyowafadhilisha wanaume peke yao, na kwa maana hiyo ndiyo anamtuma Jibril aje na ujumbe unaosema wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'dhin. Waislamu, La tatamannau, musitamani, musitamani, ma faddala Allahu bihi, baadhi ya khususia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewahusisha na kuwafadhilisha kwa khususia hizo, baadhakum, baadhi yenu Mwenyezi Mungu ameamua kuwapa khususia fulani, ala baadhin, wengine akawakosesha. Basi isifike mahala ikawa watu wanalalamika, kwa nini sisi hatukujaaliwa tukawa na uhuru wa kuolewa na wanaume wane kwa wakati mmoja, wakati wanaume wameruhusiwa kuoa wake wanne kwa wakati mmoja. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala analikataza hilo, wala tatamannau, msije mkatamani, ma faddala Allahu bihi ba'dakum, kile ambacho Allah amewafadhilisha nacho baadhi yenu, ala baadhin. Mfasiri anatuambia ai la tatamannau ayuhal mu'minun, musitamani enyi waumini, ma khassa Allahu ta'ala bihi ghairakum, yale mambo ambayo Allah amewahusisha wengine msiokuwa nyinyi, min amri dunia, iwe katika mambo ya dunia, au dini, au iwe katika mambo ya dini. Dhalika, suala hilo la kutamani, yuaddi ila tahasudi, linapelekea watu kufikia kufanyiana husda. Maadamu mimi sina, nitafanya lolote na yule aliyenacho au aliyenalo jambo fulani na yeye limtoke, itapelekea hivyo, yuaddi ila tahasudi wa yuaddi ila tabaghudhi, itapelekea watu kuchukiana. Qala Zamakhshariyu, Imamu Zamakhshari anasema nuhu anil hasadi. Kwa ufupi, katika aya hii kilichokatazwa kiuhakika ni kufanyiana husda. Hicho ndicho kilichokatazwa. Nuhu anil hasadi, waumini wamekatazwa husda, wa an tamanni, na wamekatazwa wasirohokee ma faddala Allahu ba'dha nnasi ala ba'dhin, zile neema alizowahusisha Allah baadhi ya watu, wengine akawakosesha. Kama nini? Minal jahi, vyeo vya kidunia, walmali, mali hizi tulizo nazo, lianna dhalika tafdhili, kwa sababu huko kufadhilishwa huko, qismatun minallahi, ni mgao unaotoka kwa Allah, sadiratun an hikmatin, huo mgao wa tafdhili haukuja tu kwa upendeleo, umekuja kwa hikma maalum wa tadbirin, na umekuja kwa maendesho maalum, wa ilmin bi ahwali libadi, na umekuja mgao huo na fadhila hizo. Aliyetoa mgao huo na ufadhilishaji huo ana ilmu, anawajua hao waja aliyeamua kuwafadhilisha. Kuna wengine wakilala njaa hawana dini, kwa hivyo Mungu kawataka wawe na dini, akawajaalia maisha yao yawe nafuu kidogo. Kuna wengine wakipata mali wanakuwa hawana dini, ndiyo maana Mungu kawataka wawe na dini, lakini ikawa kazi yao kutafuta makozi au kubeba zege. Kule kutafuta makozi na kubeba zege Yeye ndiyo kunambakisha katika dini. Lau Mwenyezi Mungu angelimpa neema, saa hizi angelikuwa Entebbe. Sasa Mungu kakutaka uwe mtu wa Mungu, ndiyo maana Mwenyezi Mungu akakujaalia chai yako mashelisheli, cha mchana samaki mnene, wewe ni kosha, ili ubakie katika dini. Hapo ulipo Mwenyezi Mungu amekuweka kwa hikma maalum. Ndiyo maana Allah akakwambia wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'dhin. Hilo Mwenyezi Mungu analikataza. Ama kutamani katika njia ya kufanya mambo ya kheri, kuna mwanawazuoni labda anasomesha, labda anafanya ibada, kuna mwenye mali labda anatoa sadaka sana, hilo sio haramu katika Uislamu. Lianna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqul, kwa sababu Mtume sallama anasema la hasada, hakuna haki ya kufanyiana wivu. La hasada, hakuna haki, si halali watu kufanyiana wivu, illa fi ithnaini, isipokuwa iko haki ya kufanya wivu katika mambo mawili. Mtu wa kwanza wa kumfanyia wivu, rajulun atahu Allahu alquran, mtu ambaye Mungu amempa Qurani, fahuwa yaqumu bihi anaa al-laili wa anaa an-nahar, ikawa kwa neema hiyo aliyopewa na Allah ya Qurani, huyo mtu akawa anaisoma Qurani hiyo akiwa ndani ya swala, akiwa nje ya swala, katika nyakati za usiku, katika nyakati za mchana. Mtu kama huyo utakapomgundua akawa ana sifa kama hizo, na wewe kutamani kusema ya Rabbi, na mimi ninatamani niwe kama fulani, siyo dhambi. Lakini mtu wa pili, rajulun atahu Allahu malan, ni mtu ambaye Allah amempa mali, lakini huyo aliyopewa mali fahuwa yunfiquhu, ikawa anatoa mali hiyo ana al-laili wa ana an-nahar, katika nyakati za usiku anatoa kwa ajili ya Allah, katika nyakati za mchana anatoa kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo Muislamu kuwa na wivu na watu kama hawa, wivu wa kutaka na yeye engelipata neema kama hizo, akawa anafanya kama anavyofanya mwenzake, si vibaya. Lakini kutamani tu kwa mnasaba wa hasadi kwamba kama sikupata na mimi bora tukose sote, hilo ni haramu. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia kama muna tatizo lolote, salullaha min fadlihi, muombeni Mwenyezi Mungu fadhila zake. Salullaha min fadlihi, muombeni Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Kwa nini ya Rasulallah? Anasema naam, fa inna Allaha yuhibbu an yusal, Mungu anapenda aombwe. Mungu anapenda aombwe. Ukimuomba mwenye mali mwanadamu atakusaidia leo, kesho, kesho kutwa. Akikuona tu ataagiza watu wake, mwambieni leo mzee katoka, mwambieni leo mzee kalala. Lakini Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha yuhibbu an yusal, Mungu anapenda aombwe. Muombe chochote unachotaka kumuomba Allah cha halali. Wa inna min fadli ibada, Mtume anatuambia lakini ibada bora kabisa intidhara alfaraji, Kusubiria faraja kutoka kwa Allah. Usikate tamaa ukaona leo umelala njaa ukadhani kama kwamba Mungu kakuchukia au hajakuona au hakutambui. Hapana, bali Mwenyezi Mungu anakutizama. Utasubiri kungojea faraja. Mtume anatuambia wa inna min fadlil ibadati, hakika katika ibada bora kabisa intidhara alfaraji, kungojea mtu faraja kutoka kwa Allah subhana, kungojea faraja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiwaone watu wana mali nyingi sana tukadhani kwamba hao ni wapenzi wa Allah subhana, ikawa na sisi twatamani tuwe kama walivyo hao wenye mali. Tunaona katika kisa cha Luqman, katika sura gani? Al-Qasas, Karuni, katika kisa cha Karuni katika Suratul Qasas, Allah anatuambia alipewa mali Karun. Siku moja, fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, akatoka katika jamii yake akiwa yuko katika pambo lake, ameshain. Mbele kuna farasi, nyuma kuna farasi, farasi wamepambwa, amevaa nguo ya fahari, anatembea katika nchi ya Misri. Wapenda dunia wote wamekodoa macho, kama unavyoona misafara ya kidunia hivi sasa. Watu wanapopita, watu wengine wote ukodoa macho, wakahisi kama hawa ndio walioko peponi, wakahisi kuwa hawa ndio walio katika neema, wakatamani na mimi natamani siku moja niwe katika msafara kama huu wa Karuni. Ndio anatusimulia Allah, fakharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, kuna watu wapenzi wa dunia walipomuona Karuni na msafara wake walisema, ya laita lana mithla ma utiya Karun, tunatamani na sisi tungelipewa neema, tungelipewa maisha, mbele watu, nyuma watu, watu wana msafara maalum, watu wamependeza, tunatamani tungelipewa mali kama alivyopewa Karuni. Kwa nini? Innahu ladhu hadhin adhim. Karuni jamani, ni mtu mwenye hadhi kubwa, ni mtu mtukufu, ni mtu wa kupigiwa mfano. Wanasema ahalu dunia walipomuona Karuni anapita na msafara wake. Baada ya kusemwa maneno hayo na watu wa dunia, qala alladhina utul ilma, wakasema wale waliopewa ilmu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wailakum, ole wenu, wailakum, ole wenu, wana wanasihi, thawabu llahi khairun, malipo aliyoyaandaa Mwenyezi Mungu ni bora, liman amana, kwa wale watakaoamini, wa amila salihan, imani yao wakaiambatanisha na matendo ya kweli, matendo mema, matendo anayoyaridhia Mwenyezi Mungu. Hii misafara ya akina Karuni isiwasumbue. Wanazungumza waliopewa ilmu kuambia wale wapenzi wa dunia walioutamani msafara wa Karuni, baada ya kumuona Karuni yuko juu ya farasi wa aina yake, mbele kuna watu, nyuma kuna watu, kavaa mavazi ya tofauti na wenzake. Watu wa dunia wakasema, huyu ndio mtu, huyu ndio mwenye hadhi, tunatamani na sisi tungelikuwa hivi. Waliopewa ilmu wakawaambia thawabu llahi, na sisi ndiyo tunaambiwa hii dunia Kisikusumbue chochote. Thawabullahi khairun, malipo aliyoyaandaa Mwenyezi Mungu ndiyo malipo bora. Malipo hayo wanawapata akina nani? Liman amana, kwa wale tu waliotangaza imani ya kumwamini Allah, wa amila saliha, wakafanya na matendo mema. Lakini aya inamalizia kwa kusema wala yulaqaha illa sabirun, hawawezi kufikia daraja ya kupata malipo mema isipokuwa ni wale watu walio na subra. Dunia ukiiona watu ilivyowapendeza, ukiiona dunia watu ilivyowabeba, ukiiona dunia watu ilivyowapa sauti, wakisema wao watu wengine hawasemi, wakisimama wao wengine hawasimami, wakiwepo wao wengine hawaondoki. Basi kuna watu huwa wanakodolea macho nafasi hizo. Sasa huwezi kupata radhi za Mwenyezi Mungu isipokuwa uwe na subira ya kuyavumilia hayo. Taib, qala taala, Mwenyezi Mungu anasema baada ya jeuri hiyo ya Qarun, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha. Mungu hakuvutiwa na tendo alilolifanya Karuni, anasema tukamzamisha yeye pamoja na nyumba yake katika ardhi, tukamzamisha yeye pamoja na nyumba yake katika ardhi. Wa asbaha alladhina tamannau makanahu bil amsi, wakawa wale waliotamani kufikia nafasi na daraja ya Karuni jana. Jana walitamani wangelikuwa kama Karuni. Baada ya kuona Karuni na nyumba yake wamedidimizwa, wakageuka wakasema, yakuluna, wakawa wanasema waika anna Allah, kumbe ndivyo alivyo Allah, yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi, kwamba Mungu anaweza akakunjua riziki katika waja wake bila ya kuzingatia ana daraja gani mbele yake. Linaweza likawa ifiriti la kutosha, uwaji la kutosha, dhalimu la kutosha, jizi la kutosha, lakini Mwenyezi Mungu kumbe anaweza kumkunjulia riziki, watu wote wakatamani nafasi yake. Ndiyo anasema watu hawa yakuluna waika anna Allah, kumbe Mungu alivyo, yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi wa yaqdir, na anaweza akamkadiria riziki mja wake bila ya kuwa mja huyo ana makosa na mapungufu. Muangalie Bwana Mtume kwa nafasi yake, anachimba katika ule mtaro, sijui tuseme au tuseme msingi, katika vita vya Handaki, ndani ya tumbo hana kitu, anafika mahala anafunga jiwe angalau tumbo lipate ubaridi kutokana na joto la njaa. Wayasibu ala batnihi alhajara min aljui waqad utiya mafatiha alkhazain al-ardhiya warawadatuhu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faabahu. Mtume mpaka majabali yalimpiga kampeni, si bora sisi tugeuke mali ili wewe usiwe na matatizo yoyote. Anasema si mahala pa kustarehe hapa duniani, sikujia hilo. Kwa hivyo wanasema hivyo. Angalia, wanarudi wanasema walaula amanna Allahu alaina, lau kama Mwenyezi Mungu sikutuneemesha akatufanya maskini tukawa tunamtambua Allah, la khasafa bina, na sisi angelituzamisha. Jana walitamani, Leo wanasema kumbe ule umasikini ni neema, inatufanya tusimkufuru Allah. Ndiyo maana Allah anatuambia wala tatamannau, mukisha kuligundua hilo basi msije mkatamani ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'dhin, kile alichowafadhilisha Mwenyezi Mungu kwacho baadhi yenu akawafadhilisha wengine. Lirijali, wamethibitikiwa wanaume, nasibun, kupata fungu lao, mimma ktasabu, kutokana na vile walivyochuma katika amali na ibada zao. Walinisai nasibun, na wanawake na wao wana fungu lao la malipo, mimma ktasabna, kutokana na vile walivyojipinda na kuchuma kufanya matendo mema. Hiyo ni tafsiri moja katika tafsiri za wanawazuoni. Imamu Tabari ana tafsiri hivyo, kullun lahu jazaun ala amalihi, mwanamume ana malipo yake kulingana na amali zake, na mwanamke ana malipo yake kulingana na amali zake. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Kwa hivyo ikifika wakati mwanamke katika mwezi siku 7 au siku 6 au siku 5 ikawa haswali, ikawa hasomi Qur'ani au ikawa hafungi Ramadhani, wala hilo sio mapungufu, bali Mwenyezi Mungu ashamkadiria malipo yake kwa kile kipindi alichomtaka atekeleze ibada akiwa yuko huru. Na vile vile mwanamume kupewa nafasi ya kwenda katika jihadi, mwanamke ikawa hakupewa nafasi hiyo, Mwenyezi Mungu ameshamuwekea mwanamke jihadi yake. Mtume anatuambia wanawake wanayo jihadi, jihadi yao wao ni kwenda kutekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo kila mmoja atosheke kutokana na kile alichopewa na Mola wake. Haya maneno ya kuambizana siku hizi, ikiwa mwanamke asisome Qur'ani, ikiwa mwanamke asishike msahafu eti kwa sababu yuko katika dharura ya hedhi, itakuwa siku nyingi hasomi Qur'ani. Haya siyo maneno ya haki. Mwenyezi Mungu aliyetuumba mwenyewe anajua kawafadhilisha wanaume kwa sifa hii na wanawake akawakosesha sifa hiyo. Akatwambia lirijali nasibun mimma kasabu walinisai nasibun mimma ktasabna. Tuko pamoja eh? Sahihi. Tafsiri nyingine ya aya hiyo, likulli minal fariqaini, kila mmoja mke na wanaume. Anatuambia mfasiri fil mirathi, katika kesi ya mirathi, nasibun muayyanul miqdar, ana fungu lake lililokwisha kuainishwa. Kitab Allah, maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Mwanamke atarithi hivi, mwanamume atarithi hivi. Huo ni mgao kutoka kwa Allah, hana khiari mtu baada ya mgao wa Allah. Allah katika Suratul Ahzabi anatuambia wama kana limu'minin wala limu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu. Maamuzi ya Mungu yameshapita. Mwanamume wa Kiislamu ikiwa uwezo anao na uadilifu anahisi anao, anayo haki ya kuwakusanya wake wasiozidi wanne katika ukewenza. Haki hiyo anayo, ili mradi wote wanapata haki zao.
Na mwanamke yoyote atakayeikataa hukumu hiyo ataingia katika wale yuuminuna bibadhi lkitabi wa yakfuruna bibadhi. Allah anasemaje? Fama jazau man yafal dhalika illa khizyun fil hayati dunya wa fil akhirati yuradduna ila ashaddil adhab. Kwa hivyo hukumu ya Mwenyezi Mungu lazima ipokelewe, na ipokelewe kwa taa, na ipokelewe kwa heshima, na ipokelewe kwa adabu. Hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuchagua kwamba hii ninaitaka, hii siitaki, kama ilivyo leo katika dunia. Baadhi za aya zinaonekanwa kusoma kwa watu fulani kama kwamba ni muhali, kwamba aya hizo wao haziwahusu. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Qur'ani, kama mtu anajiamini kuwa yeye ni muumini, aya yoyote inapaswa isomwe mbele yake na itafsiriwe kwa yale malengo yaliyokusudiwa na Allah kuhusiana na aya hiyo. Isitafsiriwe aya kwa ajili ya kumfurahisha fulani. Hii Qur'ani haikuja kuwafurahisha watu, imekuja kuwaongoza watu njia, eh? Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Ndiyo kazi ya Qur'ani. Tunakwenda pamoja, eh? Tayib, was'alullaha min fadlihi, muombeni Mwenyezi Mungu fadhila zake. Ay wasalullaha min fadlihi yu'tikum, Allah atawapa. Fa innahu karimun wahhab, kwani Mwenyezi Mungu ni mkarimu alafu mtoaji. Ukiona unaomba Mungu hajakupa, jiangalie vizuri, kwa nini asikujibu? Kwa nini asikujibu? Kwa nini asikupe? Jiangalie vizuri. Na ukiona hujapewa lile ulilolitaka, inawezekana umepewa jambo wewe hulijui. Yawezekana kulikuwa na madhara yanakuja kwako. Umemuomba Mwenyezi Mungu akupe mke mwema, Mungu akakuwa yule mke hajakupa, akakuondolea tatizo wewe usilolijua. Kwa hivyo ukimuomba Allah subhana usiwe na wasiwasi na kujibiwa. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Mungu yuko tayari kupokea maombi kwa yoyote ambaye atanyanyua mikono kumuomba. Sharti zake tumesoma mara nyingi, eh? Faliyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Tayib, inna Allaha kana bikulli shay'in alima. Walikullin, na kila mmoja awe mwanamke awe mwanamme, jaalna mawalia, tumejaalia kuwa na warithini. Mawalia, warithini wa kumrithi kila mmoja, mimma taraka alwalidani, kukirithi kile walichokiacha wazazi wawili, baba na mama. Watoto watakuwa mawali wa kuwarithi wazazi wao. Wal aqrabun, na watarithi kile walichokiacha ndugu zao wa karibu, ikiwa hao ndugu zao kama tulivyosoma mwanzo mwanzo wamekufa na sifa ya ukalala. Unakwenda kumrithi baba mdogo, unakwenda kumrithi kaka yako, hali ya kuwa kaka yako au dada yako ameondoka, hali yakiwa anaitwa kalala. Tuko pamoja, eh? Tayib, ay walikulli insanin ja'alna aswabatan, tumemfanyia maaswaba Yarithuna malahu, watarithi mali yake mtu huyo, mimma tarakahu lwalidani wal aqaribu min almirath, katika mali walizoziacha wazazi na ndugu katika mirathi. Walladhina aqadati aymanukum faatuhum nasibahum, na wale ambao mulikuwa mmefungiana viapo vya udugu na kurithiana, na wao wapeni fungu lao la mirathi. Aya hii ilikuwa inafanya kazi hapo kabla ya kuja aya inayosema wa ulul arhami ba'dhuhum aula biba'dhin fi kitabillahi katika Suratul Anfal. Huko zamani, hata wazee mtakumbuka, kulikuwa kuna udugu wa kuchanja damu. Watu wanachanja, huyu anachanja, huyu anachanja, wanasuguliana damu, inakuwa tayari kashakuwa ndugu yake, wanazikana, wanarithiana na kadhalika. Sasa na kwa wenzetu wa Arabu ilikuwa wanaapiana, kuwapiana viapo kwamba huyu sasa kama ni mwanangu, huyu mimi ni baba yangu. Na hilo ndilo lililotokea kwa Bwana Mtume na Zaid ibn Haritha, ni kwamba Bwana Mtume alimtangaza Zaid katika familia yake kwamba huyu mimi ni mwanangu, atanirithi, nitamrithi, mpaka ilipokuja aya ya kumtoa Zaidi kuwa si mtoto wa Bwana Mtume. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah. Sawa. Kwa hivyo kabla ya kuja aya hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia walladhina aqadati aimanukum, na wale ambao mna viapo mmefungamana nao, faatuhum nasibahum, ay walladhina halaftumuhum, mmeapiana nao, fil jahiliya, katika kabla ya Uislamu, ala nusrati, kwamba mtanusuriana, wal irthi, mtarithiana, faatuhum haddahum fil mirathi, wapeni fungu lao katika mirathi, msende kinyume na makubaliano yenu. Waqad kana hadha fi ibtidai lislam, hukumu hii ilitumika mwanzo wa Uislamu, thumma nusikha, kisha ikaja ikafutwa. Mwanawazuoni Al-Hasan anatuambia kana rajulu yuhalifu rajula laisa bainahuma nasabun, wanaapiana na mtu ambaye hawakuzaliwa kabisa, lakini fayarithu ahaduhuma al-akhar fanasakha Allahu dhalika biqaulihi wa ulul arhami ba'dhuhum aula biba'dhin. Qala Ibn Abbas, kana almuhajiruna, walikuwa watu muhajir, hina qadimu lmadina, yarithu lmuhajiriyu, alikuwa muhajir anamrithi alansariya duna dhawi rahimihi, alikuwa sio ndugu yake anayemrithi bil ukhuwati lati, bali walikuwa wanarithiana muhajirina na maansar kwa udugu ambao akha rasulullahi bainahum, aliyouanzisha Bwana Mtume kati yao. Falamma nazalat walikullin ja'alna mawalia, kila mmoja tushaweka warithi wake. Nusikha, anatuambia hivyo Ibnu Abbas. Inna Allaha, hakika ya Allah, kana ala kulli shay'in shahida, chochote mnachokifanya, makubaliano yoyote mnayokubaliana, ahadi zozote mnazopeana, eleweni Mwenyezi Mungu ni shahidi. Mwenyezi Mungu ni shahidi.
Hata pale unaponyosha mkono wako ukaambiwa uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsanin, na kuozesha binti huyu uzingatie hukumu zote alizozileta Allah subhana juu ya masala ya kuishi na mke. Mke unatakiwa uishi naye kwa wema, na ikilazimika kutokana na mke huyu, basi vile vile utokane naye kwa taratibu alizozipanga Allah. Maneno haya yanaposemwa, elewa yanasemwa Mwenyezi Mungu akiwa ni shahidi. Usipoyatekeleza hayo, jua una dhima mbele za Allah tabaraka wa taala. Na sisi kama kuyakubali hayo, tunayakubali ile siku ya kuoa, ili usimkose yule mke. Hata mtu akikunasihi hapo mawaidha mazito mazito, akakuuliza vipi bwana mkubwa, uko tayari tuendelee na hutuba au uzito wa haya uliyoyasikia unakwenda kujipanga kwanza? Basi hata asemi inshallah niko tayari, hata ile inshallah asemi, kwa sababu ashakuwa hayupo tena, anamfikiria bibi, ashawekwa mapanzia huko machoni, mafeni, anamuona pale, sio? Wengine wanaoana wakati wameshadurusi kwanza. Umefahamu, ndoa ile haina hata raha, eh? Ndoa watu wanaoana washadurusi. Uzuri wa ndoa bwana, usidurusi na unayemuoa. Shafahamu, eh? Ndo raha, ndo ndoa zenye heshima, ndo ndoa zenye adabu. Na ndio maana hata wenzetu wa madhehebu ya Ibadhi wakikujua tu kwamba wewe uliwahi kudurusi na huyu, hawakuozeshi ng'o. Shafahamu, wana kaida wanasema, manistaajala amran qabla awanihi udhiba bihirmanihi, mtu anayeliharakisha jambo kabla ya wakati wake, adhabu yake ni kukoseshwa lile jambo. Waonaje kama mwembe wako umezaa, alafu kabla ya kufika kuiva wewe ukazipopoa mbichi kwenda kuuza za mchuzi, utapata mbivu? Upati, eh? Basi ndio hivyo hivyo, ukianza kula yale matunda kabla ya wakati wake, Ibadhi hawakubali, hawakubali, hawakubali. Na kwa kweli ni msimamo mzuri. Umefahamu? Inna Allaha, maneno haya kama ni illa Waislamu ya yote yaliyotangulia, kama kwamba anatuambia Allah kuweni na tahadhari sana. Kwa nini ya Rabbi? Lianna Allaha maulakum, kwa sababu Allah bwana wenu, kana sifa yake aliyonayo, ala kulli shay'in shahida, kila kitu mwenyewe anakishuhudia. Na hii kana siyo fi'lu madhi, kana hii lilistimrari, sifa yake Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in shahida, kila kitu Mwenyezi Mungu anakihudhuria, anakishuhudia. Ay muttali'an ala kulli shay'in wa sayujazikum alayhi, na eleweni siku ya siku Mungu atawalipa. Siku ya kiyama hiyo, eh? Yauma tujizauna ma kuntum ta'malun, leo mtalipwa mliokuwa mkiyafanya duniani. Elewa unayoyafanya, kuna siku utakuja kulipwa. Hayendi bure, hayendi bure. Thumma bayana taala, kisha Mwenyezi Mungu anabainisha katika aya ifuatayo, anna rijala, kwamba wanaume yatawallauna amra nisai, wao ndio viongozi wa masala yote ya wanawake. Wakiridhika wanawake iko hivyo, hawakuridhika wanawake iko hivyo. Yubayin lana subhana, Allah anatubainishia anna rijala yatawallauna amra nisai Fil masuliya, katika majukumu mbalimbali, wataujihi, na katika maelekezo mbalimbali. Faqal, ndiyo subhana anatoa tangazo, anatoa tangazo kutoka katika lauhil mahfudhi, anasema arrijalu, wanaume, qawwamuna ala nisai, wao ndio viongozi, wao ndio wasimamizi, wao ndio waelekezi kwa wanawake. Ay qaimuna alaihinna bil amri wan nahyi, wao ndio wenye amri, fanya hili, wao ndio wenye amri ili usifanye. Nataka kwenda kwa baba, nenda leo, mke wangu usende. Amri hiyo wamepewa wanaume. Itakuwa aibu kubwa wewe mwanamume, alafu bendera ikawa inapepea jikoni, eh? Kwamba mwanamke akawa anaondoka atakavyo, akawa anatoka nyumbani atakavyo, akawa anafanya atakavyo yeye. Ni aibu, umevua hadhi aliyokupa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Lakini hili la kuwa kiongozi, ndugu yangu, huwezi ukalipata hilo kama hukuwa makini wakati wa kutafuta huyo mke. Umefahamu? Hata ukitaka kununua gari japo ya mtumba, usende mwenyewe, wanaita katika nini ile yadi sijui, eh? Usende mwenyewe, mtafute yule mtaalamu wa magari, mnamwita nani? Anayejua mambo ya magari, makenika sijui nani, ndio akachague gari gani, injini yake bado ingali salama, ndio ukanunue. Basi ukitaka kuoa, sio ukurupuke kwa rangi yake, sio ukurupuke kwa cheo chake. Kuna watu siku hizi wanaoa eti kwa sababu mkewe au huyo mwanamke anafanya kazi ZRB. Zinakuhusu nini wewe? Anataka urahisi wa maisha, lakini akifika ndani anafua yeye mpaka nguo ya mwisho, si unaijua? Naondoka mie, uzifue hizo, eh? Nikirudi hizo ziwe zishafuliwa tena, uzinyoshe pasi ebo. We vipi bwana? Lazima uwe na hadhi yako mwanamme ndani ya nyumba. Kwa nini? Arrijalu qawwamuna ala nisai, Mwenyezi Mungu amewafanya wawe wasimamizi, eh? Alaihinna bil amri wan nahyi. La pili, wal infaqi, wao ndio wenye wajibu wa kuleta huduma ndani ya nyumba, eh? Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, aliyo na nafasi nyumba yake aihudumie kulingana na uwezo. Mungu akikupa neema, sio mke avae dira la kanga, akifua mara mbili lisharuka liko kiunoni. Umefahamu bwana? Mtafutie dira la maana, baibui la maana. Hakukataza Mwenyezi Mungu kuvaa vizuri, hakukataza Mwenyezi Mungu kula vizuri, hakukataza Mwenyezi Mungu kulala pazuri. Man harrama zinata, nani ameharamisha kwamba watu wasivae vizuri wasile vizuri? Ukajidai ucha Mungu yeboyebo mpaka inabaki nusu mguu, eti mie mcha Mungu. Uongo. Umefahamu eh? Vaa vizuri. Alafu na sie wanaume tuache kujitupa sana. Unavaa kanzu moja mpaka inakuelekea. Ushafahamu kwamba mpaka watoto wakikuona skuli huko, leo baba alipita skuli, yani wamekujua kwa sababu ya lile kanzu. Isiwe hivyo. Wakati mwingine mke anaweza akakuchukia, akawaona watu wamevaa vizuri, akashughulika mkeo, macho yana sifa ya kutamani. Na wewe badilika, siku ingine vaa kanzu ya 100,000, siku ingine ya 120,000, siku ingine vaa santos ya 50. Umefahamu? Ili na mama watoto asiyumbe. Unajizeesha bwana wewe vipi? Tunakwenda pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, suala la infaqi Amelipeleka kwa waume, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Kwa hivyo Mungu akikupa uwezo, lakini kila wewe asubuhi ikifika unapiga pikipiki yako moto unakwenda Mikunguni, ukiulizwa bwana we Mikunguni mazoezi, unasema kule boflo 10 shilingi 500, kwa sababu zimelala kutoka juzi. Acha ubahili huo, wanunulie watoto boflo la moto, wanunulie chapati, wanunulie unga, waweke ndani, wapike wenyewe. Haya maelekezo ya Mungu, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi falyunfiq mimma atahu Allah. Mwenye maisha hayo ya kupata shilingi 300,000 ataigawa 300,000 yake afike mwisho wa mwezi, sio lawama. Lakini Mungu kakupa neema, hapana kula ovyo ovyo. Tayib, anatuelekeza subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema wanaume qawwamuna ala nisai? Anatoa sababu. Sababu ya kwanza, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhi, ni kwa sababu Mungu mwenyewe ameamua wanaume kuwafadhilisha kuliko wanawake. Hata mwanamke afike katika cheo gani, lakini bado yuko chini ya taa ya mumewe. Sawa eh? Awe amiri jeshi wa nchi nzima, wa dunia nzima, lakini bado yeye kwa mumewe ni lazima awe chini ya taa ya mumewe. Si kwa sababu tunamsema fulani, bali Mwenyezi Mungu ndivyo anavyoelekeza. Kama Muislamu ni lazima afuate amri za Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja? Tayib, bima faddala Allah, kwa sababu mwanamume amefadhilishwa. Faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, wa bima anfaqu min amwalihim, wanaume ndio wenye majukumu ya kupeleka huduma, lakini wanaume ndio waliotoa mahari katika kuwaoa hao wanawake. Kwa hivyo hawa wanaopeleka huduma lazima wawe na sauti, sawa. Lakini sababu kubwa, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhi. Na kwa sababu hiyo ndiyo aya yetu ya kwanza, wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'dhin. Kwa hivyo wanawake katika hilo watuachie tu, kwa sababu Mungu ameshatufadhilisha na wao hawatakiwi kuitamani nafasi ya kuwa wanaume, kama inavyotokea leo wanawake eti na wao husema wamewaoa wanawake wenzi wao, eh? Wanatamani nafasi ya nani? Ya wanaume. Na kuna wanaume wanaotamani wawe wanawake. Utalikuta jitu kubwa limelainika, limeegeza, utafikiri pweza aliyopigwa sawa sawa, mwanamume zima, oh, basi basi, umefahamu eh? Nalo linatamani liwe jana kike, haramu. Kila mmoja kapewa chake, mwanamume kapewa chake, mwanamke kapewa chake. Bima faddala Allahu ba'dakum ala ba'dhin wa bima anfaqu, na kwa sababu ya kile walichokitoa, min amwalihim, ay bisababi ma manahahumullah. Mungu amewapa mambo mengi wanaume, kama watu hawajui, wanaume wamepewa mambo mengi kuwazidi wanawake. Moja, minal aqili, wanaume akili zao ni bora kuliko za wanawake. Hata ukimuona mwanamke anafanya mambo makubwa, sehemu kubwa anapata msukumo na nguvu zinazotoka kwa wanaume, lakini kidhati yeye mwenyewe ana mapungufu katika mlango huo. Hasemi shaharani hayo, anayasema mwenyewe Maula al-Mawali aliyewaumba viumbe. Sawa, amewafadhilisha minal aqili watadbir, na suala la maendesho Hata watoto waliozaliwa na mama peke yake, mama hawezi kuwasimamia na kuwalea watoto hao bila ya kupata msaada wa baba. Na ndio maana unaiona dunia leo imekuwa na matatizo makubwa, kwa sababu watoto wengi wamezaliwa sokoni, watoto wengi wamezaliwa na mama ntilie, watoto wengi wamezaliwa na akina mama wanaobeba zege, mwenyewe hajulikani. Kwa hivyo watoto wale hawana usimamizi, na kwa kuwa hawana usimamizi, watoto hao wamekuwa mashaka. Tunakwenda pamoja ha? Hivyo ndivyo tunavyoelezwa. Wa khassahum bihi minal kasabi, akawahusisha wanaume na uchumi, walinfaqi, na masala ya utoaji. Fahum yaqumuna ala nisai, kwa hivyo wanaume wanasimamia mambo ya wanawake, bilhifdhi, kwa kuwahifadhi, wariayati, kuwachunga, walinfaqi, watadbiri, yote haya wanayasimamia wanaume. Qala Abu Suudi, Abu Suudi anasema watafdhilu lirajuli likamali laqili, kwa sababu akili yake iko sawa, wa husni tadbiri, wazanati rai, mawazo yake mazima, wa mazidi lquwa, na nguvu zake ni bora. Walidhalika, kwa sababu hiyo, husu, wakachaguliwa wanaume binubuwa. Tangu ianze dunia hajatokea mwanamke akawa nabii, eh? Walimama, uimamu wa kutuswalisha, uimamu wa kutuongoza. Kimsingi uimamu ni wa wanaume katika Uislamu tunazungumza, eh? Tuko pamoja jamani? Uislamu unasema hivyo, na Mtume akasema Waislamu ikifika mahala wakampa majukumu yao Muislamu asiyekuwa jinsia ya wanaume katika Uislamu, Waislamu hao Mtume anasema ngoja kiama tu tena. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume na tunazungumza katika masala ya Waislamu. Tuko pamoja eh? Usiyatoe masala yetu katika Uislamu ukayapeleka masala haya nje ya Uislamu. Sisi tunausoma Uislamu na Waislamu. Hadhir tayib. Kwa hivyo ametuhusisha sisi na uongozi katika Uislamu. Lazima mwanamume ndio awe kiongozi. Ametuhusisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hilo. Tayib, walwilayati, uongozi, washahadati, ushahidi, wajihadi, kwenda vitani, wa ghairi dhalika, na mambo mengine yasiyokuwa hayo. Sisi ni bora kuliko wanawake. Sawa. Fasalihatu, basi wanawake wema. Fasalihatu, tumalizie aya, wanawake wema, qanitatun, wanakuwa na sifa ya kuwa watiifu. Hafidhatun lilghaibi, wanakuwa na sifa ya kujiheshimu wakati waume zao hawapo. Sio mke wa mtu mume akiwa hayupo analikunja dira lake analichomeka katika nguo ya mwisho, yuko barazani pale anacheza nage mpaka ambiwe Vespa ya mumeo ile, ndo kachomoa akakimbilia, jasho linanuka ndani. Ndo we mume unafika ananuka jasho, alikuwa anagarauka katika nage hapo nje. Hao sio wanawake wema. Fasalihatu, wanawake wema, qanitatun, huwa na sifa ya utiifu, hafidhatun, huwa na sifa ya kujiheshimu kwa ajili ya waume zao, lilghaibi, wakati waume zao hawamo, bima hafidha Allah, kwa sababu Mungu amewaamrisha wajihifadhi. Na haya maelezo yamekuja kwa njia ya habari alipotwambia Mwenyezi Mungu fasalihatu qanitatun, hii qanitatun hafidhatun, hii yote ni nini? Ni khabar, lakini inakusudiwa insha.
Insha maana yake nini? Amri. Kwa hivyo Mungu anawaambia wanawake, fasalihatu, wanawake wema wanatakiwa waweje? Kani tatu, wawe watiifu. Amri hiyo, eh? Lazima wawe watiifu, sio kani tatu huwa watiifu. Wawe watiifu. Amri lazima wawe watiifu. Hafidhatun lilghaibi, lazima wajiheshimu, hasa wakati waume zao wanapokuwa hawapo. Wake zetu sisi aktharia, unapokuwapo wewe mwenyewe ndio shungi, hijabu, nikabu, umefahamu, baibui, dira, suruali ndefu, ndio wewe mwenyewe upo mume. Ala, wakati ule ndio mke wa kuvaa kipedo bwana we. Maadamu wewe mume upo na mule ndani hamna mtu ambaye yule mke ni maharimu, wakati ule ndio mke wa kuvaa kipedo, avae kishumizi kinaonyesha kila sehemu, ili wewe mwenyewe uwe kila wakati kama umeonana na simba vile vinywele visimame vile, umefahamu? Lakini sisi bahati mbaya tulionayo, ukiwapo wewe mwenyewe ndio baibui, dira, shungi, nikabu, anakuchungulia hivi mke aka. Umefahamu eh? Inakuwaje? Inakuwaje? Huu wakati wa kuwepo wewe mume ndio wakati wa kujiachia mke. Anamuandalia mumewe chakula, mtoto wa kike amejiandaa, yuko vizuri. Inawezekana tokea kwanza, tongea pili, watu wakasamehe pilau kwanza, wakaamua kula biriani. Sio haramu. Mtu anakula na mkewe kama anakula na mkwewe. Mwingine anasema kabisa, mimi wakati wa kula usikae hapa. Aka we babu. Yaani wakati wa kula mke asikae, akunawishe nani? Akulishe nani? Samaki akuchambulie nani? Ya Rabbi, we mtu gani? Subhanallah. Sikuozeshi mwanangu, atapata tabu eh? Fasalihatu, wanawake wema, qanitatun, lazima wawe watiifu. Hafidhatun, lazima wawe wanajistiri na kujiheshimu. Lilghaibi, wakati waume zao wanapokuwa hawapo. Bima hafidha Allah, sababu kubwa Mungu ametaka wajiheshimu, wajihifadhi wakati waume zao wakiwa hawapo. Umefahamu? Hadha tafsilun lihali nisai, hii ndiyo tafsili ya hali ya wanawake tahata riasati rajuli, anapokuwa yuko chini ya uongozi wa mwanamme. Wakad dhakara taala annahunna qisman, Mungu anawataja wanawake wako sehemu mbili. Qismun salihatun mutiatun, wako wanawake wema watiifu. Wa qismun, na kundi jengine, asiyatun mutamarridatun, viburi, jeuri, swali hataki, funika kichwa hafuniki, mke wangu kaa vizuri, humwambii leo usende nyumbani na shida na wewe, nakwenda kwa babangu. Ulikaa miaka 20 kwa babako, hivi kukosa kwenda wiki moja tu iwe tatizo? Alafu zamani unajua yalikuwepo mambo mazuri. Ilikuwa mtoto wa kike akiozeshwa angalau kwa mume anakaa miezi 6, hajaja kwanza kwa wazazi wake. Umefahamu? Ilikuwa heshima kubwa. Lakini siku hizi sijui tumepotea wapi. Yaani mtoto wa kike kaolewa saa 12 ya jioni, anakwenda kwa mumewe saa 1 ya usiku. Kesho alfajiri eti mama, dada, shangazi, majirani wanajidai kupeleka chai ya asubuhi. Hamumuonei haya yule mkwe wenu? Hivi hapana haya hapo? Hujui leo huyu mtoto wangu kafanya nini na mumewe? Huoni haya? Aibu gani hiyo inaondoka Waislamu? Mibakuli, misufuria, tunapeleka maandazi, tunapeleka chai. Ya nini?
Sikenda na mwalimu wake kule anaitwa Somo. Maandazi si atapika tu. Na somo si vibaya, sio masomo wetu tu wa kutafuta ushahidi goli limeingia au la. Hiyo sio kazi yao. Umefahamu eh? Kuna mechi zingine baina ya watu wawili wanacheza ile mechi, marefa wenyewe, malanzmeni wenyewe, shika vibendera wenyewe, umefahamu? Yule wa mezani mwenyewe, umefahamu eh? Wakitaka kufunga goli la mkono wanaambizana a hilo si hilo. Sai anatuambia hivyo eh? Basi tumalizie darasa letu kwa leo. Iko hadithi ya Mtume inasema, inna min sharri nnasi inda Allahi manzilatan yaumal qiyama, mtu atakayekuwa na nafasi mbaya mbele za Allah siku ya Kiyama, arrajulu ni mwanamume, yufdhi ila mraatihi, anayekutana na mkewe, watufdhi ilaihi, na mke anakutana na mumewe, thumma yanshuru ahaduhuma sirra sahibihi, kisha kukicha kila mmoja anakwenda kukaa maskani. Nikwambie, nimeoa mimi, mke niliooa shekhe mpaka nachoka mimi. Au mwanamke na yeye anatoka kwenda kutangaza habari kwa wanawake wenzake. Siku ya Kiyama, mtu mwenye tabia hiyo mbele za Mwenyezi Mungu ana nafasi ngumu sana eh? Tayib, kwa kuwa muda wetu umekwisha, mimi ningeomba tusimame hapo tuje kuondokea wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao kundi la pili hilo ambao mmegundua kwamba hawako waaminifu, tabia zao si nzuri, mkiwakataza hawakataziki. Maelezo yatakuja. Allah subhana anatuamrisha tuwe na muamala nao gani? Ya Rabbi, kwa fadhila zako tunakuomba turejeshee nafasi ya uume kwa wake zetu. Tunakuomba utujaalie waume hafidhatun lilghaibi, utujaalie wake hafidhatun lilghaibi, utujaalie wake qanitatun, utujaalie wake abidatun, utujaalie wake qanitatun saihatun, utujaalie wake thayibatun wa abkara, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.